You an English Premier League live game that is Everton versus Fulham. Currently, Manchester, or as you call it, Mama Esther United, is currently leading in the early kickoff fixture, a game that I'd want so many people to avoid, but it looks like Mama Esther is cooking very well in the kitchen. My name is Tony Kwalanda. Thank you very much for joining us. And this particular show, we are starting off in football. Mambo ni football. I am so disappointed. The Ambanis, musirudi Nairobi. Musijaribu kurudi Nairobi. How can AFC Leopards be beaten 2-0 in an environment in Western Kenya? I'm not alone on this show. I will let my contingent. I have Torebobe. No, I have at least two FC fans, one Shabana fan, and
The greatest.
FC.
Huyo
No, the greatest.
Manchester United.
Mathare.
Mathare. And Mseto FC coach, wewe ni timu gani?
Na mimi Mimi ni Naiboys in Premier League, lakini typically mimi ni
Beside Mseto FC.
Before Naiboy, before Naiboy.
Before Naiboys.
Nairobi City Stars.
Before Naiboys ulikuwa?
Wewe Nairobi City Stars.
Before na, City Stars, timu ya Kawangware. Yeah.
Jonathan.
Yes.
Pigwa.
I will let my contingent introduce themselves, starting with the head coach.
Yes.
Champion, two-time champion in one season. Ajiintroduce tu mwenyewe. Nimeona tu leo acha wajiintroduce wenyewe. Juu nikiintroduce wanasema I don't give them the best sort of introduction. Tuanze na head coach.
Thank you, teacher, for giving me this opportunity to present to you who I am.
Karibu.
Now, my name is Michael Barnabe, of course. Kenya's Chelsea 001.
Yes.
Watu wanajua na hata hawa waliokaa hapa wanajua kwamba this is the world champion.
Very true.
Hiyo wacha tuweke, tutaikujia baadaye. Yes, mimi pia ni head coach Mseto Football Club, tuko Dagoretti pale, Dagoretti High School. Yes, I'm the champion, Nairobi County champion. Na pia vile vile Tujiamini SportPesa second edition Nairobi 2025 champion mwenyewe.
Tujiamini.
Yes, I'm a qualified coach na pia niko na academy pale. Kwa hivyo kama mtoto wako hana mahali pa kung'ethia, wachana na kung'ethia sasa. Hii holiday Akuje pale Dagoretti High School, sisi tutamfunza mpira.
Ako sorted. Very true.
Wacha tuachie watu timu tudogo fanya introduction. Kale ka timu.
Oh. Coach KK. Coach KK, Kabedi Ken Impeza. The wolf that does not sleep. 001 Chokora Msafi, Mathare United. Alafu coach pale True Talents of Africa, TTA Queens, tunacheza regional na currently the under 17 coach wa TTA. Yes, kutoka Babadogo.
Very good.
Naona vile ako na aibu ya kutaja kale ka timu.
Tutamtajia baadaye.
Not my fault.
Tutamtajia. Haya. Next.
My name is Ruth Viona, the one and only goodness. Shabana Die Hard 001. Also, I support the greatest team in EPL actually, and the whole world, acha niseme hivyo. And in some parts of heaven, Manchester United.
Vile inafaa.
And I'm also a rugby fan. Naona leo nimevaa.
Muko na Afrika inakuja.
Unaona? This was HSBC Sevens.
Ah, very good.
And we also have rugby by the next weekend, and I want you guys to be there. Rugby Women Sevens.
Yes.
Mkuje pale, we support the girls. On to you.
Na mimi naweza kuja specifically because ni
Haya.
Najua wewe mbona utakuja.
girls rugby.
Girls.
I go by the name Dantos, a sports journalist, and also I'm the patron of Tuko Grau. And that's me. I love sports. I'm a Manchester United fan, FC Leopards fan, and
Team kubwa.
Leo
even though lot tumechapa, but I'm still FC Leopards.
leo atatusumbua.
And that's me.
AFC. Thank you very much. Now that was my contingent this particular afternoon. We shall be doing this session for the next about 30 or so minutes. Then, of course, later on, just before the kickoff, Everton versus Fulham, we shall also be here to just to take you through that particular feature highlight game of this particular weekend. But right now, Man U 1, Tottenham 0, just on this, almost going to the first half ending. And then Nairobi United versus Kariobangi Sharks in the SportPesa League is currently on.
It is in the second half, and I'm looking at scores. If I'm not wrong, Naiboys are 4, and then Kariobangi Sharks 1. So far, those are the results that we can see so far. And I think United, Naiboys just scored right now. Now, in the earlier fixtures, of course, other fixtures that will be played, this particular, I think it's because postponed. So Mara Sugar 2. How? Leopards. Kama producer wangu ako na hiyo game ya Mara Sugar na nini. Lakini just before we get into that, where I'd ask a question of the day. Hey. Inonda is my director today in the gallery. Is a big man over here. What do you think will be the outcome of the SportPesa League match between that is not Sofapaka, Nairobi United by Kariobangi Sharks, and clearly 60 minutes it's 4-1 to Nairobi United. Hey, so give us your outcome. Any game.
You should give us the outcome for tomorrow.
Pigeni simu. This is of course our question. What do you think will the outcome of SportPesa League match between Nairobi United versus Kariobangi Sharks that is ongoing right now as we speak? The numbers to call in live will be scrolling below your screen. I'll be able to read it to you just right now. My director atatuwekea pale, aka Man Inonda, 0795 045 864 is the number to call. 0795 045 864 namba ya kupiga. Your WhatsApp ni 0793 267279. Talk to us. We shall be opening our lines. They're open for you to call. They're open for you to WhatsApp. Man Inonda atakuwa anaziweka pale zile WhatsApp messages. I will not ask my panel about what this game, but I'll just start with what has happened at Inawendo. I will start with Dantos. Mara Sugar 2, Leopard 0. Tulikuwa tumeanza AFC, tulikuwa tumeanza kelele mingi.
Actually, last week coaches hapa najua nataka kunicheka. But last week
I told you.
Hadi wamenona, wameanza kunona.
Alikuwa shaanza kusema eti wanabeba ligi.
Ona vile anatoshana.
Last week coach alikwambia, last week nilisema hapa we are going to take this league unbeaten, but at things zimefanyika leo, I think I need to just keep quiet and accept the way the outcome of the game is. This is football. Unaona?
And just enjoy football.
But I think Mara Sugar were the best today, beating FC Leopards, the last team to be beaten in the league, unbeaten, tulikuwa unbeaten, but we still have hopes. We're still number 3. So bado kuna hope. So coach,
Asijichoche hapa hivi kickstart.
usichoche hapo hivyo, unaona?
But Ruth Viona, so nili
Tumeona timu ziko nyuma yako ziko na points ngapi?
Moja moja hapo.
1-1.
Moja moja mbili, unaona?
Na kutai.
Sasa hiyo ukipigwa unateremka tu.
So but I think to sacrifice Ambani side, let's just give him time and see the outcome at the end of the season, how the league will be. But I think we are going to finish at least number 2. Ama tuchukue ligi pia, acha niseme hivyo. Kwani?
Mnamaliza namba 2 timu zikiwa wapi?
But Ruth Viona, looking at the state of that field, just before the kickoff, the Mara versus FC game, yeah, I looked at the pitch.
Yes. Yes.
Our football pitches are wanting because those are the same pitches that we do our disco matangas.
Yeah.
Those are the same pitches we do our political rallies. Those are the same pitches that
Kids Festival.
No, usiku ni parking.
the night runners run on it.
Usiku ni parking.
Usiku ni parking. Ruth Viona, can that be an excuse for the Ambanis?
No, it's not an excuse. It will never be an excuse for the Ambanis to lose because it was bound to happen. Ilikuwa wapigwe leo. However, coming to the state of our pitches, I've always said, if you know me, I've always said Awendo is not a ground. Si ground ya watu kuchezea top tier football.
Football.
If you're playing NSL, kama unacheza Div 1, it's okay, we understand hakuna grao. Chezea huko, but top tier football, it's not, because hata haina stands ama kwenye fans wanaweza kaa. You see, team kama FC is
Ya Bidco na Tusker utasemaje annex? Kulikuwa na VVIP mahali. No, I'm just joking.
Na.
by the your game, I was seated, nilikaa chini, but look at the surface.
Endelea tu na Awendo. Endelea na Awendo basi. Wamekaa kwa stool.
Awendo haina stands, bado hauna surface, surface ni mbovu. Ukipiga timing ya mpira ni mpira ikutoe timing, you see. And it's not an excuse that FC lost, but we have, Awendo is very wanting, and I really fail to understand why it's approved. State ya Awendo ni kama Nakuru, hii inaitwa Narok. The ground inaitwa je, William Ole
Narok Stadium.
The William Ntimama Stadium, yes.
Ntimama Stadium. Yeah, it's just like that, only that Ole Ntimama iko na stands.
Hiyo ni mbali.
Stands.
Yeah, but it's very poor.
But kwa uwanja huko ni na Amatoi.
Very poor. Yeah.
Amatoi.
We really need a league. As much as we understand we don't have enough grounds in the league, in the country, as much as we don't have. Migori si mbali, hata kama Kisumu ni mbali, you can go to Kisumu.
Use, we have Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta is in a better state. You can use that one. Acha tuache kuaibisha ligi yetu. We are trying to improve this league. Yeah.
Haya, itakuwa hivyo. Coach KK, we are getting it, of course, Nairobi United was a highlight game of the day in our question of the day. And looking at things, of course, we already even have the answer, 63 minutes, 4-1, Nairobi United, and of course, tying it to AFC Leopards. I'm looking at the standing so far. AFC Leopards have moved to the fourth position. They had a chance to move to the top of the Premier League. But sasa, yani Nairobi United wametoka huko sijui Tunisia wapi huko, I mean huko kwote wameenda wapi, alafu ndo Leopards na kina
Those people are allergic to winning.
I think Naiboy walikuwa wamejipanga poa hii season. Even in terms of depth, I think walikuwa wanajua vile wanaenda CAF, fatigue and everything, the rotation ya squad. Alafu pia kuna ile mtatu tunapendanga kuita Katrezex. Unajaribu ikiingiana, unajaribu hivyo, but sasa uzuri wao ni Katrezex yao iko na maestro. Unapata iko na ma international. Umeona hadi sasa wako na I think 2 3 players national team.
Yeah.
Yes.
Inashow kuna kitu wanadu amazing. And then ukiangalia timu ka Sharks, manze walilose hadi kwa APS Bomet, so what do you expect? Unajua lakini APS wasitufunge kesho Mathare, but ngoma yao iko down kidogo. So ukipata wanapiga Sharks, Sharks wanacheza beautiful football. But sasa kuconvert, hiyo ndo ile coach atakubali mtatu naitanga biscuit football. Unaipaka unaipaka, lakini conversion haiko,
Haina results.
Inaleta shida.
unapata. Of course maybe wako kwa biashara ya kuuza wachezaji na nini na nini, but wasipochunga wataenda kuuzia wachezaji NSL. Na value ya mchezaji upanda akiwa top flight.
Yeah.
If you're not in top flight, value yako inapanda. So mimi naona hata ikifika 6 ama wiki.
Yeah. And again, they have very young players, wako very inexperienced.
Inaweza bado kuna time.
Yes.
Noma. Barnabe, of course wewe mwenyewe umeona hiyo venye kumekaa. Kesho kuna game kubwa ya Gor Mahia versus Kenya Police. Former champions na current champions watakuwa wanapatana. Itakuwa Nyayo Stadium in the SportPesa League.
Yeah, Nyayo.
Of course, tying it into this particular games zimechezwa leo, analysis yako so far?
Yeah, thank you. Wacha nianze kwanza na story ya situation za Grao. And this is something I've always talked about. You want us to feature in a big competition like CHAN, like AFCON. Na yet wachezaji wetu wanachezea kwa murram.
Noma.
My friend, unataka compete na Moroccos of this world. Unataka compete na kina Yanga ambazo sasa hivi zimesonga. So my challenge to the FKF and of course the Ministry of Sports, please, surface infrastructure ndo kitu muhimu.
No, government.
For you, if you want to produce quality, if you want to play quality football, lazima uwe na quality fields. So jamani, hizi ni vitu ambazo zinafaa kuwa zimepitwa na wakati. And the most shocking thing ni kwamba kitu kama ile inaonekana and then the FKF haiongei. Wanafaa kuwa shatoa statement kutuelezea what was that.
Yes.
Because in that, this is the biggest, I mean, in KPL, this is a SportPesa League. I mean, this is the biggest.
This is a, yes, hii ni kama hii ni EPL bwana.
Hii ndio EPL yetu, boss. So wanafaa kutoa statement watuelezee hizo gari zilikuwa zinaenda wapi zikiingia kwa hiyo grao one, because tumeona na ina take picha, inachukua mtu wa kawaida kupiga picha ndo tujue. Then pia clubs, pia sisi tunafaa tukatae kuchezea kwa surfaces kama hizo.
Yeah.
Unaandika statement.
Mara Sugar ndo alikuwa host. Mbona wameleta watu mama live back huko?
FC enda hapo useme si hatuchezi. Hii grao noma.
Substandard.
Yes, raise that issue so that sisi wote tunashirikiana na sisi tukiiona tuna support, because it's a mess. Hata majirani zetu wakituona wanashindwa, kwani hao watu jamani, what's up? So for me na feel ni noma. Game ya kesho itakuwa tough. Gor Mahia of course wanajua wako home, na only that siku hizi hakunaga ati cha home ama nini. Unapigwa tu, unashinda unapigiwa tu anywhere anywhere.
Unapigwa tu wherever. Uwanja ni yako si yako. Utapigwa.
But nafikiri kufunga timu ambayo kwanza imechange coach si mchezo. Kenya Police iko na coach mpya ambaye kidogo naye atataka pia ku make statement.
Yeah.
So definitely Gor Mahia lazima waangalie sana. Na nafikiri inaweza kuwa draw because Gor pia hawatataka kukuachilia. Sometimes you have to take advantage of the situation. Mashemeji wamegongwa, wewe sasa ndio unachukua the bragging rights. So they will want to win. But I mean, this time round Watu wanafikiria Naiboys hawako kwa race. No one is talking about them.
Watu wako vipi? No one is giving them a chance.
Why? Ama jamaa wamepigwa tu na Sofapaka.
Paka peke yake.
Na sasa nyinyi tumeshaanza kuongelelea the Ambani here. Na hao ndio tulikuwa tunasema ni strongholds, sijui hao ndio wanaweza beba.
Out of favorite.
Hao ndio favorites.
Lakini
No one is talking about Kakamega Homeboys.
hapo unatofautisha timu ndogo na kubwa.
Homeboys will never win anything.
No, hapo unatofautisha timu ndogo na kubwa.
No one is talking about FC.
Mtu wa Shabana anasema ati Homeboys will never win anything.
Homeboys will finish above FC, but they'll not win the league.
Tony,
Hey.
Yes.
ningependa kuongezea kwa kitu yenye Michael ametaja hapa. Ukiangalia kitu imefanya ligi ya Morocco ime improve sana. Go check their strategic plan they had a few years ago. Federation ya Morocco ilitoa order mu upgrade viwanja zenyu na academy zenyu. Na ya pili, the reason mbona timu kama AFC tutaenda kwa hiyo grao na tucheze, kwa nini hatuja invest enough kwa preparation za magame? Example will be nini na cost mtu moja mbili before uende uangalie kiwanja inakaaje, kwa sababu hamwezi na kukata kucheza siku ya game,
Haiwezekani.
Itakuwa noma, eh.
itafanya pia
Haiwezekani.
Itafanya
SportPesa League ikae ya udu, unapata?
Hata kisheria haikubaliki.
So inafaa mnaenda mapema, complain na launchiwa mapema,
na
Mapema.
unaona? Na hii ina lead kwa point yangu ya tatu, na hii mupenda kuinsist kwa hii ni federation ikuwe intentional kwa classes ama knowledge ya watu wana admin mateam zetu, kwa sababu hiyo decision inafaa tu kuwa na wale watu wana run mateam. Ni aje wewe ndio TM, wewe ndio assistant TM. Sheria ya team ni tukienda we unaenda 2-3 days earlier.
yeah.
Unapata weenda confirm state hadi mahoteli nini nini hivyo. But sisi I'm lucky nimekuwa kwa part za team za Premier League. Manze ukajua vitu ziuendelea hapo. Ni aje uko na hoteli?
Watu hawajuangi.
Rooms ngapi?
By the way si mtaani hawajuangi hizo vitu.
But KK,
Huku juu ni circus.
No, true.
Woo.
acha nikuulize.
Huh?
Nyote mmekuwa kwa hiyo field sana, and if unapata responsibility, the club itself is supposed to go there earlier. It's okay. But when it comes to people who are running football in Kenya, that is FKF, there is someone who is sleeping in the office.
True.
Yeah.
Unapata?
I agree.
For them to agree FC Leopard and Mara, or for them to agree any team icheze Mara Sugar, it's wrong. So I think vile coach amesema, FKF inafaa itoe statement.
Yes.
Nani aliapprove kiwanja season ikianza ball inafaa kuchezewa hapo?
True.
Unaona?
True.
That's the first thing. Hatuwezi blame pia team sana because of the finances. Maybe kupeleka mtu mbele ama mapema, it's so hard. But FKF peke yake ndio wanafaa kubeba hii mzigo. Why did they agree this field wase top league kuchezewa hapo, FC Leopards ama any other team kuchezewa hapo?
No, I
That is the same thing.
And of course, that also, the county government comes in place because unaona hizi maiwanja zote, most of them are under either the county government or
agree.
Yeah.
the national government.
Yes.
So hao ndio wanakuanga na ruhusa ya kuambia watu wa nduthi paka hapo, watu wa tractor paka hapo.
Hapa.
So you see now we have that conflict, eh?
Tony, nakubaliana kabisa na Anto 100%, but hii blame haifai kwenda pande moja. Pia mateams zinafaa kuwa watchdogs wa
Ushirikiano.
Yes, mapema, exactly.
FKF. Unapata mapema kwa sababu nani anacheza kwa hiyo kiwanja?
So inamaanisha tuna pre-match FKF.
No, like
No, pre-match inaweza kuwa, mimi nakwambia, wacha tukwambie circus.
Zinafanywa but shoddy. Zinafanywa lakini oh.
Circus ya Premier League ni pre-match inafanywa asubuhi.
Oh.
Sijui unapata.
game inaanza match
Inafanya tu siku.
Ama pre-match inafanywa Nairobi.
Siku asubuhi.
inafanyika 10 na game inaanza 2.
And then mimi nimeona, I'll not mention names, nimeona pre-match ikifanywa kwa simu. Na pre-match mingi inakuanga
Mtavaa jazi namba?
Mnavaa gani?
mnavaa jezi kala, mko na ambulance, mko na nini?
That's the only thing. Yeah.
You know.
Kwanza juu ya hiyo story, hizo team zote tunazipatia red.
Red card.
Kwa hiyo story tunawapatia red card, tunawapiga red card.
Except Shabana.
Sasa on that red card note, sijui kama unaambia Mara red card, but wacha tu unapatia nani red card?
So
Hizo timu zote.
Clubs nani?
inamaanisha the next match ile Mara inacheza home, hiyo team inafaa kuwa very careful.
Yeah.
Yes.
So kama wana to watch, they need to go there first and see the state of the stadium.
Yes.
Eh, ndo
Ndio
Again,
pale.
wasijiblame wakishindwa.
Yes.
on that note, Tony, yeah, when we're talking about hata team ikienda pale iseme haitacheza, what are the alternative grounds?
Before tuende break, yes.
Because before ligi ianze, FKF huwa wana approve stadiums that will be used for that league.
True.
So instead ya kungoja wakati games zishaanza ndio mnaanza kuprotest, you can protest before, because hiyo list inatokanga before ligi ianze.
Yes.
You know this ground will be used for this and this.
But
Unaangalia alternative stadiums za Awendo ni gani apart from Awendo Green Stadium, Mara wanatumia stadium gani?
Wanaweza tumia Jomo
Western
Utapata wame yeah.
Kenyatta. Hey.
ziko.
So look at the alternatives. Unajua huwezi cheza Migori, huwezi cheza pale Awendo.
What is the alternative? Kisumu. Lot that mapema, acha hii grao itolewe kwa list mapema.
But
Awendo wajisort mapema from the beginning, because even from an administrative point of view, pia wao wanafaa wa plan for those, because Mara wakichezea Awendo, it's easier for them, ama it's financially easier for them to cope up. So ukiwapeleka Kisumu, wao pia inabidi wajipange mapema from the season, wajue game zao wanachezea Kisumu.
Kisumu.
Kuna vitu mbili, if you allow me,
Ama ni
Yeah.
two quick ones. Kuna vitu mara mbili. Kuna FKF ku approve grau kabla ya ligi, kwa sababu kuna assessment and then kuna circumstances.
Yes. Ligi ianze. Yes.
Okay, so we also need to know what we are talking about in terms of was it a circumstance hapo hapo, kwa sababu and who is in charge of making sure that hiyo uwanja hiyo leo inaweza tumika, kwa sababu kuna game ground inaweza kuwa imeapproviwa, but kuna game itafika ikuwe postponed because of, kwa mfano, heavy downpour. Hiyo inawezekana. Official anaweza fika ndani aone hii uwanja jana ilikuwa sawa, pre-match ilipigwa, lakini jana waliingiza ng'ombe ndani zikakanyaga, hii uwanja iwezi chezeka. Hiyo ni nani anafaa? So pia hawa mareferees, they also have a very big role to play.
Tony, nataka kutupa ndoano ya mwisho moja tu. Kuna hii discussion ya financial na nini na nini. Honestly, mimi nikidiscuss ball ya Kenya siichukuangi kama excuse. Kwa nini? Kuna CAF license, club licensing. Hiyo ndio inafaa kuina to guide.
You are approved that you can.
Unapata? Na hiyo ndio sasa maana nakubaliana na Anto kabisa. Federation inafaa kuwa ndi.
Kama huwezi kaa.
Mimi wacha nikwambie Tony, afadhali tukuwe na ligi ya timu 8.
Kama huwezi kaa chini.
Exactly.
Huwezani na Premier League, toka.
Wapata? Tucheze first leg, second leg, third leg, fourth leg.
Bas.
Lakini ni team zina uzito, zinajiweza. Otherwise kama una uzito kwa ligi au una biashara kukua hapo.
Nabembeleza nini?
Quality above quantity.
Yes.
Aya, SportPesa League 2025-2026 hapa kwenye Sports Extravaganza. Niko na Dantos mwenyewe, niko na Ruth Viona Keraro, niko na Coach KK, niko na head coach Mseto FC Michael Banabe hapa kwa Extravaganza Indo bandwagon ya bola. Hapa tunapiga shughuli kuhusiana, of course, what's happening, and as we speak right now, about 75 minutes, 15 minutes before the end or before the 90 of Nairobi United versus Sharks, it's 4-2. So far 76 minutes, Nairobi United versus Kariobangi Sharks.
Come back.
There is kama ulikuwa umeweka over, you are over the moon right now. Hebu director nipatie, kama unajua niko na break unipatie, juu nataka kujua kama nataka kuchukua break, because we have boxing that will be coming up now later on, of course, after this discussion. But later on I have seen we have highlights from the Mara versus AFC game. Hiyo highlights tutakupatia at around 5 p.m. Hiyo ndo discussion itakuwa hapo 5 p.m. all the way mpaka 6 p.m. Tutakuwa tunakupatia highlights za Mara, pia tutakupatia highlights za Nairobi United na Kariobangi Sharks za SportPesa League. Right now tunachukua break very fupi and then of course we'll be back. Remember kuna boxing kubwa sana ina come, but wacha takuambia hiyo after this very short break. Don't go away.